Yesu asifiwe. Msalimie mwenzako, mwambie karibu tena. Mwambie karibu tena.
Yes.
Karibu tena.
Karibu tena.
Uko tayari kusikia? Upo tayari kupokea? Mwambie karibu tena. Ninamshukuru Mungu sana kwa neema aliyotupa jioni ya leo. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wa Mungu ambao wameunganika nasi leo. Ni kwa neema ya Bwana. Haleluya.
Amen.
Na niwapongeze makutano ambao mmejitahidi kuwepo siku zote. Hata leo tena mpo. Hata leo tena mpo. Mungu awabariki sana. Tunawashukuru hata wale ambao mnatusikiliza kwa mbali, mmeogopa kufika hapa. Mungu awabariki sana. Hata kwa wale wenzetu wengine ni wachawi lakini wanatusikiliza hivyo hivyo. Mungu pia awabariki. Hata kama umeshindwa kufika bado Mungu anawapenda. Kitabu kile cha Mathayo ile sura ya 24. Kitabu kile cha Mathayo ile sura yake ya 24 ule mstari wa 44. Mathayo sura ya 24 ule mstari wa 44 anasema, kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari. Kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyodhani mwana wa Adamu yuaja. Kwa sababu hiyo, narudia tena, kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyodhani mwana wa Adamu yuaja. Haleluya. Na kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ya 15. Wakorinto wa kwanza sura ya 15, nasoma mstari wa 45 narukia 49, nitaendelea. Anasema ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai, akawa nafsi iliyo hai. Adamu wa mwisho roho yenye kuhuisha. Mstari wa 49 anasema, na kama tulivyoichukua sura yake yule wa udongo, kadhalika tutaichukua sura yake yeye aliye wa mbinguni. Mstari wa 50 na kuendelea anasema, ndugu zangu, nisemayo ni haya ya kuwa nyama na damu haziwezi kuurithi ufalme wa Mungu, wala uharibifu kurithi kutokuharibika. Angalieni nawaambia ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia na wafu watafufuliwa, wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika, nao huu wa kufa uvae kutokufa. Haleluya, haleluya, haleluya. Tuna kila sababu tena kwa ajili ya Mungu wetu. Na jioni ya leo tunalo neno la uzima kabisa. Tunapomalizia jioni ya leo, na hata kama hujampokea Yesu, jioni ya leo ni jioni ya neema kwako, ni jioni ya pekee kwako, ni jioni ya uzima kwako. Tumeanza maandiko yetu kitabu cha Mathayo ile sura ya 24 mstari wa 44. Hapa ni habari za Yesu Kristo, anaongea na watu, anaongea na makutano, anawajulisha kwa habari ya kujiweka tayari. Anasema hivyo, na ninyi basi jiwekeni tayari, jiwekeni tayari. Kwa nini tujiweke tayari? Kwa sababu mwana wa Adamu anakuja, mwana wa Adamu anakuja, yupo karibu kuja mwana wa Adamu. Anasema jiwekeni tayari. Kujiweka tayari ni kufanya nini? Na jioni leo nakupa siri ya kujiweka tayari. Wakati tunajiandaa na safari ya kwenda mbinguni, wakati tunajiandaa na safari ya kurudi kwa Baba, tunajiweka tayari. Na namna ya pekee ya kujiweka tayari ni kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Haleluya. Haleluya. Wakati wa kujiandaa ni sasa, na tunajiandaa kwa ajili ya safari ya kwenda mbinguni. Duniani ni wapitaji, duniani sio mahali ambako tumeandaliwa makao ya milele. Tunapita sote, tunakwenda mbinguni.
Na kwa sababu kuna sehemu tunakwenda duniani ni wageni, na kila mmoja anako kwake. Wengine ni Wachaga, sisi wengine ni watu wa Mbeya, ni makabila ya Mbeya, wengine ni watu wa Same, wengine wa Dodoma, kwao ni Dodoma. Lakini sisi ambao tumeokoka, kwetu ni mbinguni, kwetu ni kwa Baba, ni kwa Mungu aliye hai. Na leo nina habari njema ya kwamba ukikubali ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana, unaandikishwa kwenye kitabu cha mbinguni. Na Yesu aliye hai ametuagiza leo ili tuandikishe majina ya watu wa kwenda mbinguni. Unapompokea Yesu unapata tiketi, unapata walai wa kwenda mbinguni. Anasema jiwekeni tayari, jiwekeni tayari. Njia ya kwanza ya kujiweka tayari ni kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ukimkubali Yesu umepata utayari, umepata uhakika wa kwenda juu mbinguni na kutangazia habari za Yesu. Jiweke tayari leo, Yesu anarudi. Jiweke tayari leo, Yesu anakuja, anakuja kuchukua dunia na watu wote ambao wamemkabidhi maisha yake. Yesu anarudi. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwana wa Adamu yuaja. Wacha nikwambie, wako wana wa Adamu, wako watu wengine wanaitwa wana wa Msongole, wana wa Vumilia, lakini ambaye atakuja anaitwa mwana wa Adamu. Tunafahamu kwa habari ya Adamu, kuna Adamu huyo ambaye tunamfahamu, alizaa watoto na watoto wake na yeye pamoja naye walikufa. Leo tuna historia yao, lakini yuko mwana wa Adamu wa pili. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 15 ule mstari wa 45 anasema Adamu wa kwanza ni wa udongo, huyo ametuzaa wote, amekuzaa wewe, amekuzaa na mimi. Sisi ni watoto wa Adamu wa kwanza, ndio maana tunaitwa wanadamu. Neno wanadamu limetokana na wana wa Adamu, tafsiri yake watoto wa Adamu. Alituzaa ni wa ukoo wa Adamu, ndiye aliyekuwa baba yetu kwanza. Lakini jioni leo yuko Adamu wa pili. Adamu wa pili yeye ametoka mbinguni. Huyu Adamu wa pili anaitwa Yesu Kristo, ni Adamu wa pili, naye amekuja kutuzaa mara ya pili, amekuja kutuzaa mara ya pili. Wacha nikwambie, Adamu wa kwanza aliturithisha tabia za kiwanadamu, tunaitwa wanadamu. Adamu wa pili anatuzaa, tunakuwa watoto wa mbinguni, warithi wa mbinguni, watu wa mbinguni, ya kwamba ipo siku tutaketi na Bwana juu mbinguni, tutasherehekea naye, tutaimba naye, tutaabudu naye. Yesu Kristo anapoliaga kanisa, Yohana sura ya 14, anawaambia watu, msifadhaike mioyoni mwenu, ninakwenda kuandaa makao. Yesu aliye hai ambaye ni Adamu wa pili amekwenda juu mbinguni kutuandalia makao, kutuandalia makao ambapo wote waliompokea wataketi pamoja na yeye, wataketi pamoja na yeye, wataketi na Yesu, wataketi na Yesu, wataketi na Yesu. Atasema njoni wanangu, anatofuta machozi, anasema ketini hapa, tutaketi na Yesu aliye hai, yeye ambaye amekuja kutuzaa tuwe watoto wa mbinguni. Mshangilie huyu Yesu, mshangilie huyu Yesu aliye hai. Haleluya. Umezaliwa na baba yako na mama yako, lakini leo nakuletea baba mwingine anaitwa Yesu Kristo. Yeye anatuzaa sio tu wa duniani hapa, ili tu wa mbinguni. Tukiendelea pale kwa Korinto, anasema kwamba miili ya damu na nyama itabadilishwa, tutapewa miili mipya, miili ya mbinguni, ya kwamba huu unaoharibika hauwezi kulisi usioharibika, maana utavishwa miili mipya ambayo inafaa.
Mbinguni. Hii miili ya duniani itachakaa, itaisha. Biblia inasema tutalala sote, wengine watafufuliwa, wataketi na Yesu juu. Hii miili tulionayo inachakaa, hii miili ni ya kitambo. Ndio maana duniani tunaishi kwa muda, kwa sababu sisi ni watoto wa Adamu wa udongo. Tutarudi udongoni, mavumbini tutarudi, kwa sababu ndio asili yetu. Miili ya udongo haina umilele, miili ya udongo haina umilele. Unapojivunia mwili wa udongo, kuna siku utakufa, utazikwa, utaoza, funza watakula, utazikwa, lakini uko mwili mpya ambao wanapewa wanaompokea Yesu, wanavishwa miili mipya, miili ya mbinguni, miili ya mbinguni. Ukimpokea Yesu unavikwa mwili wa milele usiochakaa, usiochoka, usiokauka, usiopauka. Huo utaketi na Bwana juu mawinguni. Ninakualika leo kwenye ufalme wa Yesu Kristo. Yuko Baba hapa, anasajili watu, anaandikisha watu. Njoo mpokee Yesu, njoo mpokee Yesu. Yuko hapa leo kwa ajili ya maisha yako. Haleluya. Napenda Biblia inasema hivi, na kusaga meno. Jioni leo ukimpa Yesu maisha yako, unaepukika na jehanamu, jehanamu ya milele ambayo wote watenda dhambi makao yao ni jehanamu ya moto, lakini wote watenda mema wataurithi uzima milele na Bwana. Wote waliopokea watarithi uzima milele na Bwana. Unapotenda dhambi, makao yako ni jehanamu, ni jehanamu ya moto iwakayo moto, ni zaidi ya tanuru lile ambalo lilichochewa nyakati zile wakina Daniel wamekamatwa, ni zaidi ya hilo tanuru. Jehanamu hiyo itawaka milele, utateketea milele, utaungua milele na utaungua, lakini hautakufa. Lakini ukimpata Yesu umepata uzima. Ukimpata Yesu umepata ufalme. Ukimpata Yesu umekapata makao ya kudumu. Mpokee Yesu leo upate makao ya kudumu. Tumempokea Yesu, sio kwamba tuwe maarufu, kwa sababu yeye peke yake ndio tiketi ya kwenda mbinguni. Yesu tumempokea, yeye ndio tiketi ya kwenda mbinguni. Mpokee Yesu jioni leo, mpokee Yesu jioni leo, mpokee Yesu jioni leo. Wacha nikwambie, kwa nini nakusisitiza kumpokea Yesu? Yeye ndiye hakimu wa pekee, yeye ndiye hakimu wa pekee atakayelipa kila mtu. Yeye ndiye hakimu wa pekee. Wakati Paulo anamwambia Timotheo, anamwambia kawaambia watu, yeye atakayewahukumu walio hai na waliokufa. Yeye ndiye hakimu wa pekee atakayehukumu ulimwengu, ndiye atakayekuja kuhukumu ulimwengu. Anashuka anasema, Baba, hawa bado hawajajisajili. Atahukumu kila mmoja mmoja, atahukumu kila mmoja mmoja. Unauza pombe, utahukumiwa hivyo hivyo. Unavuta bangi, utahukumiwa hivyo hivyo. Unafanya biashara mbaya, unajiuza mwili wako, ndivyo utakavyohukumiwa. Hakuna hukumu ambayo hautapimiwa. Biblia inaambia kipimo kile kile ndicho utakachopimiwa. Uovu ulio nao unakupeleka jehanamu, lakini leo tunao msaada, msaada pekee, tunayo dawa, tunayo zawadi. Zawadi ni Yesu, zawadi ni Yesu, zawadi ni Yesu. Anakupenda, anakuhitaji, anakuthamini. Njoo kwake leo, njoo kwake leo, njoo kwa Yesu. Atayafuta majina yetu kwenye kitabu cha mauti. Unapompokea linafutwa jina. Hiyo ni makapeni ya automatiki. Unaposema Yesu leo niko tayari kukupokea, kama jina lilikuwa limeandikwa kwenye kitabu cha mauti, ukisema niko tayari, linafutwa automatiki, linafutwa jina lako, linahamishwa jina, linaandikwa kwenye kitabu cha uzima. Likiandikwa pale, hata kama soma Baba atakutambua ya kwamba na wewe ni mmoja wao.
Ni mtoto wa mbinguni. Iko raha jamani, wanatamani nikaketi na Yesu, wanatamani nikaurithi uzima milele. Hiyo ndo sababu tunahubiri, hatutamani mtu yoyote aende jehanamu. Hatutamani kijana mwenzangu ukapotelea mautini. Wewe ni wa thamani. Yesu anakupenda, Yesu anakuita, Yesu anakujali. Wewe ni wa thamani, wewe ni wa thamani, wewe ni wa thamani. Acha dhambi, wewe ni wa thamani. Njoo kwa Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya. Aliacha mbingu, aliacha enzi, aliacha utawala, aliacha vitu vyote, alikuja duniani akazaliwa kwa Mariamu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Alipozaliwa aliitwa kitakatifu, alipozaliwa aliitwa Imanueli, alipozaliwa aliitwa Mkombozi. Aliacha yote akasema, wacha niende nikafe kwa ajili ya watu hawa, wacha niende nikateswe. Wakati anavikwa taji ya miiba hakuona kama maumivu, kwa ajili ya roho ya mtu mmoja, kwa ajili ya roho ya mtu mmoja. Alipoingizwa msalabani, Biblia inaniambia kwamba alikuwa mtii mpaka mauti ya msalaba. Alienda msalabani, hakuwa mtii kwa mapenzi yake, alikuwa mtii wa msalaba kwa ajili ya mwenye dhambi. Alikuwa mtii wa msalaba kwa ajili ya aliye dhambini, ili na yeye atoke mautini aketi na Bwana milele, aketi naye pamoja. Hiyo ndio Yesu ambaye anamhubiri, huyo ndio Yesu ambaye anamhubiri. Amekuona wa thamani. Mwambie jirani yako ya kwamba ni wa thamani sana. Mwambie ya kwamba ni wa thamani sana. Alijitoa yeye, Biblia inasema yeye alitupenda. Tena sio alitupenda, asema yeye ndiye aliyetuchagua, sio sisi tulimchagua. Kwenye Yohana 15 alituchagua sisi. Tena anapotuchagua hatukuwa safi, hatukuwa tumefuriwa vizuri, hatukuwa tumesafishwa. Alituchagua tukiwa wachafu, tunanuka vitoto vichafu, hatufai chochote, dunia imetukatia tamaa, lakini Yesu alituchagua hivyo hivyo, akasema haka katoto kavumilia, ndo nakapenda haka kwenye uchafu huu, ndo nakapenda haka, nakapenda haka, nakataka kaje kwangu, nakahitaji haka. Nasema tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Alikubali kuchukua dhambi yangu, alinipenda nikiwa mwenye dhambi. Hata wewe leo anakupenda, ingalikuwa una dhambi, anatamani utoke dhambini uingie uzimani, utoke dhambini uingie uzimani. Atakuja kuhukumu. Hatutamani upotee, hatutamani hata kidogo. Natamani uende mbinguni na sisi. Njoo kwa Yesu leo, njoo kwa Yesu leo, kijana mwenzangu, na kuhabarisha hii ya kwamba Yesu anakupenda sana. Mama na baba, na kujulisha hili ya kwamba Yesu anakupenda sana. Dunia ni nzuri, dunia inavutia, lakini na yenyewe itakunjwa kama karatasi, itatupwa na vyote vilivyomo vitatupwa. Mpokee Yesu leo, hii dunia haitakuhifadhi. Biblia inasema siku hiyo watu watakimbilia mapangoni, watasema tufiche, mapango yatawakataa. Ardhi pasuka nidumbukie, ardhi itakataa, kwa sababu hakuna majira ya kuokoka tena. Majira ni sasa. Biblia inaambia kwamba siku ya wokovu ni leo, siku ya wokovu ni sasa, majira ya wokovu ni sasa. Oh, mpokee Yesu, oh, mpokee Yesu, njoo kwa Yesu. Yuko hapa jamani, yuko hapa jamani, anakuita leo. Wakati niko dhambini niliwaza nafanya nini huku? Yule mwana mpotevu na alipoondoka akafanya mahesabu, hivi nafanya nini huku?
Mbona anateseka huku? Anakula na nguruwe, anakula kwa tabu, akiwaza kwa baba yake chakula kipotere. Wewe unakula milungi, unakula shisha, unavuta bangi, unakunywa pombe. Hebu leo, jiona leo, chukua hatua ya kusema nafanya nini kwenye maisha haya, nafanya nini kwenye dhambi hii, nafanya nini kwenye pombe hii. Bora niokoke, bora niokoke, bora niokoke. Chukua hatua, waza moyoni. Yesema akawaza moyoni, akatafakari moyoni. Kijana tafakari, mama tafakari, baba tafakari. Uko uliko hakuna raha, uko uliko ni mateso, na mwisho wake ni mateso hivyo hivyo. Lakini ukija kwa Yesu utapata mara mia duniani na mbinguni pia, na mbinguni pia, na mbinguni pia. Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Yuaja na ujira mkononi, ilo watu waliacha, kwa sababu kuna watu ambao hata walipa sawa sawa walivyotaka. Mimi sitamani mtu yoyote alipo kwenye uzinzi wake, sitamani ulipo kwenye ulevi, sitamani ulipo kwenye pombe. Utatupwa jehanamu, ndo malipo yake. Nimetamka mara kadhaa kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Mauti itawameza watu, na Biblia inaniambia kwamba kuzimu itatoa watu wake, bahari itatoa watu wake, na mauti na yenyewe itatoa watu wake. Kwa kuna watu wameingizwa kwenye mauti, lakini unapompokea Yesu unatolewa mautini. Anasema nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe na hoteli. Alituhamisha kwenye ufalme wa giza akatuingiza kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Huko ndiko tuliko kwenye ufalme wa Bwana, huko ndiko tuliko kwenye ufalme wa Mungu. Hata wewe leo ukimwamini unatolewa gizani, unaingizwa kwenye ufalme wa mwana. Na kuonea wivu, na kuonea shauku, mwenye dhambi wewe, njoo kwa Yesu. Yeye ni msaada, ni msaada pekee. Yeye ni tumaini, tumaini la pekee. Yeye ni kimbilio letu. Njoo kwa Yesu, piga makofi kwa Bwana. Hakutakuwa na wahukumu wawili, hakutakuwa na wahukumu wawili. Hakimu ni mmoja, hakutakuwa na hakimu mwingine. Hakimu ni mmoja anayehukumu kila mtu, ambaye ni Yesu Kristo. Yeye ndiye hakimu. Alipokuja mara ya kwanza, alikuja kuukomboa ulimwengu. Alipokomboa ulimwengu, hata sasa hiyo kazi inaendelea. Akirudi mara ya pili, haji kukomboa ulimwengu, anakuja kuchukua watu wake walio tayari, waliovua mavazi yao, waliosafisha mioyo yao, waliompokea Yesu, waliompokea Yesu. Akija mara ya pili, anakuja kama hakimu, anasema wewe mwanangu, siku ile urizini pale, mapagala yatawakataa, vichaka vitawakataa, migomba itawakataa, misitu itawakataa, vijiwa vitawakataa. Anasema mwanangu, nilikuona ukivuta bangi kwenye ule mti mkubwa, ule mti utakataa, lakini utahukumiwa jehanamu milele. Kwa nini uhukumiwe hiyo? Dawa ni moja leo, umpokee Yesu, umpokee Yesu, umpokee Yesu. Mimi nakupenda. Makutano, tunawapenda wenzetu, hatutamani wabaki kule, tunawapenda sana. Njoo tuwe pamoja, njoo kwenye ufalme. Ufalme wa giza una mateso, ufalme wa dhambi una vilio, una majuto. Siku hiyo watu wanasema, Baba, naomba unisamehe, dirisha litakuwa limefungwa, usajili haupo tena, walioandikishwa wameandikishwa, waliopasi wamepasi. Ni bora leo jiandikishe. Yuko Yesu hapa, yuko Yesu hapa. Njoo kwa Yesu, mpige Yesu makofi, piga makofi ya nguvu. Haleluya! Usichelewe, mwana wa Adamu anakuja upesi.
Amen.
Hilo neno moja ya kwamba mwana wa Adamu anakuja upesi, anasema weka, jiweke tayari, jiandaeni, kwa sababu mwana wa Adamu anakuja upesi. Wakati hujui ni saa ngapi anakuja, ndipo atakapokuja. Wakati anatamani ule la kidogo, ndipo anakuja. Wakati wengine wanashaga, kama mmoja amempa Yesu maisha yake, ataondolewa, wengine watabaki. Anakuja upesi mwana wa Adamu. Unakaa na wenzako mtaani waliompokea Yesu, akija mwana wa Adamu atawachukua wale tu walio tayari, walio tayari kwenye kundi la wengi, atachukua wa kwake. Anasema twendeni wanangu, ataondoka nao, ataanza kuwafuta machozi, anawatia moyo kwa kazi ngumu mliokuwa nayo duniani, atatofuta machozi. Lakini wale ambao wamemkataa watatupwa kwenye shimo liwakalo moto. Biblia inasema na wao watateswa mchana na usiku, wakati ambao walimkiri Yesu mbinguni na Baba, wanaiabudu, wanainua mikono yao, wanamwabudu Mungu, wanamsifu Mungu waliompokea. Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Haleluya! Naomba usimame, naomba usimame. Iko sikukuu moja juu ya wale washindi wote. Miili hii tulio nayo itabadilishwa, tupewe miili ya mbinguni. Miili ya damu na nyama itakwisha, itazikwa yote na makao yao yatajulikana. Lakini miili ya kiroho nayo, tunapopokea Yesu, kiwiliwili cha dhambi kinaondolewa, kiwiliwili cha kimbingu kinaingia ndani yetu. Tunapokea DNA za kimbingu, tunaketi na Yesu siku moja. Hiyo siku inakuja, hiyo siku inakuja. Leo ni maandalizi, tunaandaa tu, ni waandaaji ya kwamba Yesu akirudi atuchukue wote.
Yako
Njoo kwa Yesu,
limoko
njoo kwa Yesu.